Kwa kazi ambayo tumefanya. So tulikuwa tunacheza mchezo mzuri na mgumu, tunacheza na timu ambayo imetoka kucheza Champion League, sio? Azam kwa sasa ni timu bora, iko vizuri, kujaribu kuangalia kwenye kila department na wana mwalimu ambaye alikuwepo msimu ulioisha na mpaka sasa ameprogress kwa kile kitu ambacho alikianzisha msimu ulioanza. Now I'm new coach kwenye JKT, new philosophy, kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. Kwa 6 weeks ambazo tumezipata, I'm happy kwa vijana jinsi ambavyo wametumika leo. Nafurahishwa na naona kabisa kuna development kubwa kwa time ambayo tutakayoipata tena kuandaa kwa mchezo mwingine. Tulikuwa tuna matarajio kuweza kupata pointi 3, lakini tumeweza kukosa pointi 3, tumepata pointi 1, tunashukuru Mungu. Lakini kwa work rate ya wachezaji, attitude, jinsi ambavyo wamejitoa, I think nimekuwa happy na hicho. Naamini tuta progress zaidi hapo.
Tumeanza mwalimu kwa
Lakini katika kipindi cha kwanza kitu ambacho watu wanajiuliza ni kwamba tumeona backline yako ikitumia crosses nyingi sana zikimwaga katikati. Pengine haukuwa na mawazo ya kutumia center forward kama Lianga ama John Raphael Bocco kwa ajili ya kupata magoli hususan kwenye upande wa vichwa?
Ya kila mchezo una approach yake na kumuona striker wa aina gani ambayo mwalimu unaweza ukamweka. Ukijaribu kuangalia timu ya Azam ilivyo, in back four yao, hasa wale center back wawili, wana weakness kwenye kukimbia. Kwa hiyo nilijaribu kuweka watu ambao ni runners wazuri kuweza kupata zile transition, in positive transition. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikiangalia. Kwa hiyo kwa nini sijacheza Bocco au Lianga, ni game approach na kulingana na mpinzani ambaye unakutana naye. Kuna game itamhitaji Bocco na kuna game itamhitaji Lianga.
Mwalimu, first 11 yako ilionekana kuwa na vijana zaidi, huku wachezaji wenye uzoefu kwa muda mrefu na ligi ya Tanzania wakianzia nje. Uliona nini kwenye mchezo huu?
Kwanza kama mwalimu naandaa timu in general, si kuangalia labda kuna mzoefu au ni kijana. Najaribu kuchanga hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja ili kuwa na ubora katika kila maeneo. Kwa hiyo kuwepo kwa wachezaji experience ndani, mimi naamini JKT ambayo ilianza ni timu ile ambayo ilimaliza msimu. Hakuna mchezaji mpya. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviona, ule muunganiko wao na uzoefu wao ungenisaidia mimi anavyokuja mchezaji mpya kuja kuingia angekuja kubadilisha game. Kwa hiyo ni game approach ambayo nilikuwa nao na strategy plan. Ilifeli kwa sababu ya sababu ambazo zilitokea, some injuries kama zile, lakini naamini tungeweka out vizuri zaidi kwa mpango ambao tulikuwa nao.
Asante.